Nam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, na leo niko hapa katika kituo hiki cha sala cha Mtakatifu Padre Pio. Wengi wanakifahamu na kinafahamika kwa jina la Shrine ya Mtakatifu Padre Pio, na niko hapa kwa ajili ya lengo moja tu. Niko naye ndugu Raymond Mwakibinga wa shirika la ndugu wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ndugu.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, na mimi leo nibadilike kuwa Mkapuchini, ndugu mdogo Mkapuchini, na nikusalimie kwa salamu yetu, amani na salama.
Asante sana. Yeah, of course. Itakuwa jambo jema sana. Amani na salama ndugu.
Ndio, amani na salama.
Yeah.
Basi tunapoingia katika kipindi hiki cha Wito Wangu, kufahamu mengi kuhusiana na vile ambavyo Mungu amekujalia katika kuanza safari hii ya wito, kuna mengi sana.
Asante.
Lakini kabla hatujaanza kujua mengi, nikukaribishe tufungulie kipindi kwa sala. Karibu sana.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kutujalia kuanza siku salama na kwa namna pekee kwa zawadi ya wito.
Amina.
Tunasema asante na tunakuomba tunapoanza kipindi chetu utangulie uwe pamoja nasi ili yale yote tutakayoshirikishana na kuwashirikisha ndugu zetu ambao wataangalia kupitia hiki kipindi waweze kupata kukuona wewe uliye asili ya maisha yetu. Mtakatifu Francisco wa Asizi, utuombee na utujalie haya yote ambayo tutakayojadili na kushirikishana yaweze kuwa ni sehemu ya kumjongea zaidi Kristo aliye asili ya mema yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Watazamaji wetu na mimi tunafurahi sana kujumuika nawe katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Na kimoja ambacho leo natamani niwashirikishe watazamaji wetu ni namna ambapo tunafanya kipindi chetu hiki. Hapa tulipo ni moja ya sehemu nzuri sana katika shrine hii ya Padre Pio, na sehemu hii ni tulivu kwa ajili ya sala. Kuna vituo vya njia ya msalaba, kuna pia vituo vya kusali rozari takatifu, matendo yote. Lakini kwa nini tumefanya hapa? Ni kwa ajili ya kusifia na kumshukuru Mungu kwa mazingira. Mtakatifu Francisco anafahamika pia kama moja ya mtu pekee msimamizi wa mazingira, ndio, na mpenzi sana wa viumbe hai.
Aksa ni msimamizi wa mazingira. Naam, ndio ndio. Hakika.
Na pengine nianze hapo kabla hatujaanza kukufahamu kama ndugu Raymond Mwakibinga, tufahamu kidogo huyu Mtakatifu Francisco ambaye wengine wanamuona kama ni mtu ambaye anajali sana viumbe hai.
Na
Na katika masimulizi madogo niliyosikia, ilifika kipindi akaanza kupatia majina vitu visivyokuwa na uhai. Tunasikia sijui ndugu jua, dada mauti, yani unasikia vitu visivyo na uhai vinapewa uhai.
jua, dada mauti, vinapewa uhai.
Hii inakuwaje tunapomzungumzia Mtakatifu Francisco walau kidogo na masuala haya ya mazingira?
Na Mtakatifu Francisco wa Asizi, huyu kwa asili anatokea Italia katika mji mdogo wa Asizi. Mtakatifu Francisco katika karne ile ya 12 inasemekana ilikuwa ni karibu ni kama mwaka aliozaliwa mwaka 1181 82, na kipindi hicho ambacho alipozaliwa kutoka kwenye familia tajiri ya wafanyabiashara akiwa na uhakika wa maisha na kila kitu, lakini basi alizama katika kumtafakari Kristo, ambaye yeye kama mfuasi wa Kristo aliangalia karibu zaidi namna gani anavyoweza kuwa mfuasi halisi wa kweli wa Kristo.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo aliamua kuchukua hali ya ufukara ambayo ndiyo hali ya Mungu. Mungu ambaye ni tajiri akiwa na uungu wake akaamua kuchukua hali ya ubinadamu, kuzaliwa na kama binadamu, kiumbe hafifu, kiumbe duni. Kwa hiyo na Mtakatifu Francisco aliangalia hilo kwamba Kristo Mungu nafsi ya pili aliyekuja duniani, ambaye akaamua kuchukua hali yetu na kuishi maisha duni. Akasema ilikuwa ni mfumo, namna, mtindo wa kimaisha ambao Kristo anataka tuishi kama wafuasi wake, maana tutembee kwenye nyayo za Kristo. Kwa hiyo Francisco akaukumbatia ufukara kuanzia hapo, na Yeye ilikuwa ni tofauti na wale wana mageuzi wa kanisa ambao walisimama, waliandika, wakatetea kwamba hiki hakikai sawa.
Ndio.
Francisco alifanya utetezi na marekebisho ndani ya kanisa kwa maisha yake yeye. Kwa hiyo hakuingia msuguano na kanisa, bali alichofanya aliamua kumuishi Kristo, na ilikuwa ngumu kwa nyakati zake, lakini baadaye jamii, kanisa likamwelewa, basi akaibuka na akasimama na akaonekana ni mfano bora wa ufuasi wa Kristo. Kwa hiyo brief ni hiyo.
Na hapo kwenye ufukara ambao Mtakatifu Francisco aliamua kuchukua kama sehemu ya maisha yake kumtumikia Kristo. Sijui kama ni kweli, lakini pengine unaweza ukaniambia kidogo. Niliwahi pia kusikia katika simulizi lake kwamba ilitokea hata mbele ya wazazi wake aliamua kuthibitisha hilo kwamba mimi sitaki tena haya, hata mavazi akatoa, na ikatokea tukio ambalo hata askofu akasema sasa hii itakuwa ni aibu na fedhea, hebu tumkinge huyu Francisco, tumuhifadhi.
Tumuhifadhi.
Na kidogo tupate hata kusikia ile ya San Damiano ilikuwaje Francisco anapewa hiyo heshima kutokea San Damiano kule.
Francisco alipofanya haya mabadiliko, mapinduzi, uongofu wake ilikuwa ni kituko kwa kweli, jamii haikumuelewa. Kwa hiyo ikiwemo hata familia yake, wazazi ambao walikuwa na matarajio makubwa juu ya mtoto wao kwamba atakuwa mrithi na atafanya vitu kadhaa, atakuwa ni mrithi wa biashara. Lakini alipopata sauti ya uongofu, Francisco aliyewafanya wazazi wake wasimwelewe, na hatimaye alipogundua kwamba mzazi wake hasa baba kwamba alikuwa ameshakwenda mbali zaidi kwa kumtishia na kumsumbua kwa kiwango kikubwa, yeye aliamua sasa umefika wakati wa kumtumikia baba wa kweli, baba wa mbinguni. Kwa hiyo ndio aliamua kuachana hata zile mali ikiwemo mavazi, akisema baba, kama haya mavazi nilionayo unafikiri ndio yaliyobakia yananifanya mimi niendelee kuwa chini ya utawala wako? Akatoa, akachojoa nguo zake mbele ya askofu, kumtupia, kumrudishia kila kitu babake. Kwa hiyo baba askofu baada ya kuona lile, kwa kweli alitoa joo lake na kumfunika, kumhifadhi, kuona kwa mabadiliko ile aliyoamua. Ni kweli Francisco alifanya mabadiliko makubwa, aliamua kuachana na malimwengu, kuachana chochote kinachomzuia kumtumikia Kristo kwa karibu. Radical follower, to be a radical follower. Kwa hiyo hiyo ilimgharimu, lakini hatimaye alifanikiwa na akapata wafuasi wengi sana, na baadaye kanisa likatambua nafasi yake. Ndivyo hasa ilivyokuwa
Na kwa nini Francisco aliamua vitu visivyo na uhai kuvipa majina? Yaani kama vile mimi Daniel, wewe Raymond, akasema jua ndugu, sijui kifo dada. Kwa nini aliamua kutoa vitu? Yaani kuna vitu alivipa uhai, sijui ni vingapi, lakini pengine hata vichache unaweza ukatuambia. Na nasikia hata kuna ule wimbo wa ndugu wa Kapuchino anapenda kuimba, ni Mungu mkuu mwema na mwenyezi.
ule wimbo wa viumbe. Francisco alifanya hivyo nini? Kama nilikwambia, Francisco alikuwa ni muumini mzuri wa maandiko matakatifu. Aliangalia, kwa sababu tunatambua Mungu ndiye muumbaji wa viumbe vyote hivi na hakuviumba kwa makosa. Katika uumbaji, ukiona kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba kwa upendo, in a perfect love, alivyoumba kila kitu na kilikuwa vyote ni kwa ajili ya kumsaidia binadamu katika kuishi. Kwa hiyo Francisco katika tafakari zake alimuona Mungu kupitia viumbe. Kwa hiyo yeye ali-embrace, alikumbatia uumbaji wa Mungu, na ndio maana katika wimbo ule ambao mwaka huu tunafanya ile jubilei ya mamia, miaka 800 tangu wimbo huu wa viumbe ulivyoasisiwa, ikiwa ni moja ya tafakari ya kina ya Mtakatifu Francisco, ulikuwa umetungwa kunako mwaka 1224 25, ambayo mwaka huu wa 2025 maana yake ni miaka 800 tunaadhimisha kama familia zote za Kifransisko duniani tunaadhimisha wimbo huu ambao unabeba dhima nzuri ya kuweza kutunza mazingira, kwa sababu mazingira ndio uhai wetu.
Oh. 800.
Tukiharibu mazingira maana ya hakuna. Na ndio maana Mtakatifu Francisco alimuona Mungu katika uumbaji wake, alithamini viumbe, na ndio maana kila kitu kilichofanyika aliona ni mpango wa Mungu. Hata kifo anamuita dada mauti, kwa sababu Mungu mwenyewe alichagua hadi kufa.
Dada mauti.
Mungu amekufa, tunakubaliana, sio?
Ndio.
Kristo Mungu nafsi ya pili alikufa.
Ndio.
Na kwa nini? Kama alikufa kifo basi kina sababu. Ni namna ya kuelekea utakatifu na ukamilifu. Kwa hiyo Baba Francisco wa Asizi aliona kuna utukufu katika kifo.
Viumbe, mimea, wanyama, maji, mama ardhi ambaye anatupa kila siku uhai wetu.
Oh. Ndio.
Alisema kwa nini tusimpende, kwa nini tusimkumbatie kwa namna yote na tumtunze? Nakumbuka, nafikiri sasa hivi dunia nzima iko kwenye kutukuza hayo mambo ambayo Baba Francisco ambaye ni somo, ni msimamizi wa ekolojia duniani, kwa sababu dunia is a falling apart, inakufa, inaanguka. Kwa sababu gani? Mazingira yameharibika. Hatuna tena ule uhusiano wa karibu sisi pamoja na mazingira yetu, na ndio maana mababa maaskofu katika renki zote hadi level ya kanisa Vatican wanaweka msisitizo wa kina katika kuyatunza, kuyapenda, kuyaenzi mazingira. Lakini wakimwangalia nani? Baba Mtakatifu, Baba Francisco Asizi ambaye aliviona viumbe vyote ni kazi ya Mungu, ni namna ya kumtumikia na kumelekea zaidi karibu Mungu.
Kabla tujaendelea mbele, ule wimbo unaukumbuka hata beti moja tu? Ile nini, Mungu
E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Basi Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Baba na ndugu jua, angaza duniani na viumbe vyote.
usifiwe e Bwana na ndugu jua. Vyote
Sisi tunakusifu sana kwa uumbaji.
ni Mungu mkuu, mwema na mwenyezi,
E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima.
na heshima
E Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote.
zote na viumbe vyako vyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka.
Hongera sana kwa kweli.
Asante.
Wimbo nikiusikiaga unanifanya nitafakari sana. Yaani kwa nini Francisco akaamua sijui ndugu jua, sikia sijui asifiwe dada mauti. Sasa mauti tena anasifu, upepo, mama ardhi.
Mauti, upepo.
Kwa hiyo yote ni utukufu wa Mungu ambapo ametufanya tuishi katika mazingira haya. Lakini ndani ya mazingira haya tunapomzungumzia mama ardhi, tunamshukuru pia kwa kufanya mama yako na baba yako kwa kuleta duniani, na wewe ukafika hapa duniani.
Naam. Haswa.
Pengine utukumbushe kidogo kipindi hicho ambacho furaha inatawala katika familia, amekuja kijana na wakasema wamuite jina lake Raymond.
Naam.
Unaweza kutukumbusha kidogo ilikuwa kipindi gani miaka hiyo?
Ya kwa ufupi, mimi nimezaliwa Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, wanasema Green City.
Oh.
Nilizaliwa pale, ilikuwa kunako mwaka 1973 mwezi Juni tarehe 3.
Ndio.
Ukigugo kwenye kalenda sasa hivi teknolojia iko vizuri, nilikuwa Jumapili. Mimi nimezaliwa Jumapili. Ni mtoto wa tatu kwa baba na mama. Baba ni amepumzika, alifariki, anaitwa Mzee Philemon
Mwakibinga.
Mwakibinga Swebe.
Oh, apumzike kwa amani.
Amina. Na mama Rufina Raymond Kapungu. Yeye kwa asili mama ni Mngoni, anatokea Songea, na baba kwa asili ni Mnyakyusa, anatoka Mbeya Tukuyu huko Lutengano.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipozaliwa na ndugu zangu, mimi kama nilivyosema ni mtoto wa kwanza wa tatu. Wa kwanza ni wa kiume anaitwa Adam Swebe Mwakibinga, alafu wa pili anaitwa Eric lakini alifariki. Kwa hiyo amina, ndio.
Apumzike kwa amani naye.
Na watatu ndio mimi, na wanne ni wa kike anaitwa Martha. Lakini hata hivyo baba alikuwa pia kuna mama mwingine. Kwa hiyo tuko kwenye familia karibu wako wengine kama sita upande wa mama mdogo, lakini mamangu basi alikuwa ni mama wa aliyefunga ndoa.
Okay.
Kwa hiyo almost tuko karibu jumla kama 10 kutoka kwenye familia zote mbili.
Oho.
Ndio.
Familia mbili ukimaanisha kwamba
Baba yangu alikuwa na mitala kwa lugha nyingine.
ndio.
Lakini basi mama yangu ndo alianza naye na alifunga ndoa, mama wa ndoa. Baadaye basi katika harakati za maisha akawa amepata mama mwingine. Kwa hiyo sisi tumekaa kwenye familia zilikuwa mbili, hadi pale baba yangu alipofariki pia na mama mdogo.
Oh.
Mama yangu mzazi yupo hai mpaka sasa.
Tumshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Ndio, asante, asante sana.
Ni kipi hasa unakikumbuka katika malezi ya baba na mama au mama pengine baba alipotangulia mbele za haki? Yapi ambayo unakumbuka katika sehemu ya malezi unasema Wazazi wangu nawashukuru kwa hili.
Mambo ambayo nayakumbuka na mara nyingi yamekuwa yakitengeneza mazingira ya kuishi kwangu ni malezi yao bora. Kwanza masuala ya kiimani. Mama yangu alikuwa anatoka typical kwenye familia za Kikatoliki huko Songea. Baba yeye hakuwa ni Mbeya ni mchanganyiko wa madhehebu. Kwa hiyo baadaye alipobadilika na kufata, kwa kweli mpaka anafariki alikuwa ni Mkatoliki, muumini Mkatoliki. Lakini sana nilichokijifunza ni malezi katika masuala ya imani, lakini katika maadili, katika utendaji wa kazi. Ilikuwa ni familia ya wakulima. Baba alikuwa askari kabla, lakini baada ya kustaafu alijihusisha zaidi na shughuli za kilimo. Na hapo nasi tulikuwa kama watoto wake tulikuwa tumeambatana na kujifunza, na yeye alikuwa amesisitiza himiza zaidi kuweza kujikita katika maeneo. Kwa hiyo huko namkumbuka baba, lakini namkumbuka mama pia, unyofu wake, upendo kwa watoto na kutuweka katika mazingira mazuri ambayo yanaweza yakaashiria namna gani tunapaswa kuenenda katika maisha.
Oh, nashukuru kwa haya ambayo umetushirikisha kidogo, lakini wakati tunaendelea kutembea pia katika mazingira haya, nimewaambia watu mazingira haya ni mazuri sana siku ya leo.
Naam.
Kwa hivyo wakati tunaendelea kutembea, pengine tusikie tena kidogo.
Naam.
Wazazi walikuwa na jukumu pia la kupatia elimu, na hii kwako ilikuwaje?
Naam. Kwa kweli swala la elimu kama jukumu la wazazi kwa familia yoyote, na mimi nilibahatika kwa kweli, mazingira ndio yalikuwa sio rafiki sana, lakini wazazi kwa namna yao walijitahidi kwa hali na mali, ikianzia elimu ya msingi. Nikiwa hapo mimi nimekulia zaidi baada ya wazazi kustaafu, manake tulihamia Usangu, kuna sehemu inaitwa Igurusi. Kwa hiyo pale nilianza shule ya msingi kunako mwaka 1984 nikiwa late. Zamani tulikuwa tunachelewa kuanza kidogo shule, na umri wa miaka 10 ndio nilianza darasa la kwanza.
Oh, ndio umeanza shule la kwanza.
La kwanza nikiwa kijeba tu.
Sasa ukifanya hivi si ilikuwa inafika huku.
Tulikuwa tunaangusha hadi pembeni. Kwa hiyo nilipoanza darasa la kwanza pale nikakimbiza.
Ndio.
Kwa kweli somehow nilikuwa wiki, nilikuwa dhaifu dhaifu kiafya, lakini basi nilikuwa najitahidi kadri ninavyoweza, na nilipata support kwa ndugu zangu, kaka zangu, na hata wadogo zangu kuhakikisha kwamba naendelea vizuri. Kwa hiyo nilisoma, nilipomaliza darasa la 7 kunako mwaka 1990, nikabaki kidogo mwaka mmoja kwa sababu ya sababu mbalimbali sikuweza kwenda form 1 straight.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 1991 nikaanza kidato cha kwanza Igurusi Secondary School, Mbeya.
Mbeya.
Huko huko ni kijijini hapo, ni shule ya wazazi. Zamani zinaitwa, zilikuwa zile za kata bado ni ya wazazi.
Ya wazazi. Wazazi wakimaanisha nini?
Wazazi zamani ilikuwa ni taasisi, nafikiri jumuiya ya chama kama sikosei, walikuwa na shule zinaitwa za wazazi.
Oh.
Ukitoka serikali kuna shule za wazazi na private. Sasa siku hizi ungechukulia labda hizi shule za kata, unaona.
Shule za kata.
Kwa hiyo nilianza pale na namshukuru Mungu tukiwa wachache na tukiwa waasisi wa hiyo shule. Shule ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo tukavutana mpaka kunako 1995 nikahitimu kidato cha 4.
Okay.
Kipindi hicho nikiwa na mawazo nivae viatu vya baba, nitaka kuwa askari.
Baba alikuwa ni askari.
Askari Askari hawa wa usalama, askari tu hawa civilian polisi.
Askari wa jeshi gani? Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimependa hiyo na nikaanza huo mchakato nilipomaliza tu kidato cha 4 kwamba sasa nianze application.
Okay.
Kipindi hicho sina wazo lolote la wito, na basi wakati naendelea na harakati hiyo 95, kunako mwaka 96 kulikuwa kuna mseminari mmoja kutoka Maua, seminari kwenye seminari ya Wakapuchini amefika.
Ndio.
Sasa mimi sikuwa na wazo nataka kuwa padre na nataka kwanza watawa sikufahamu, najua masista wapo, lakini sikujua kwamba kuna watawa wa kiume, mabrother, hii haikuweko.
Ndio. Watawa.
Kwa hiyo ila kunako mwaka 90 wakati wa mafundisho ya Komunyo kulikuwa kuna paroko wetu ni mzungu, White Fathers, Father Michael, nafikiri alishafariki. Huyo father alikuwa na utamaduni kipindi cha mafundisho anakusanya vijana wote wa Komunyo parokia nzima, tunakutana labda ndani ya wiki nzima parokiani kwa mafundisho mbalimbali, lakini pia zilikuja na zile sinema.
Zilikuwa usiku tunaona sinema, maana unaongelea miaka ya 90 ilikuwa ni habari kubwa.
Oh. Ndio. Ile sinema zile ni ile kama ndio
Zile mateso ya Yesu, wakina Marcelino,
Marcelino Pan Vino Bread and Wine.
bread and wine, vitu kama hivyo.
Ndio naikumbuka.
Sasa hivi vitu vyote tulikuwa tunavipata. Kwa hiyo ilikuwa ni mkusanyiko wa kijiji kizima, sio wenyewe. Sinema ambayo ilikuwa imenivuta sana ilikuwa ni ile sinema ya Brother Sun and Sister Moon ya Mtakatifu Francisco ambayo inaongelea uongofu wa Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo mwaka 90 niliona ile na nilivutwa sana kwamba huyu kijana kutoka kwenye familia tajiri ameamua kuingia kuishi maisha ya kifukara, lakini baadaye akawa mtu mashuhuri. Kwa hiyo ilinipa hamasa na nilitamani kuanzia wakati. Kwa hiyo baada ya kumaliza komunyo na kila kitu, hii kitu ikawa imepotea, nikaendelea kwa sasa kunako mwaka 1996 nikiwa niko kwenye harakati za kutaka kwenda kujiunga na mafunzo ya askari, ndio akaja huyo mseminari. Kaka yake alikuwa ni mtaalamu wa kilimo pale pana shirika la FAO kijijini. Akaja lengo kubwa alikuja kumsalimia kaka yake mkubwa ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kilimo pale, ndugu Wilbrod Mosha, marehemu sasa, apumzike kwa amani. Kwa hiyo huyu kijana alifika, anaitwa Josephat Ngimonyi Mosha, akitokea Arusha. Alipofika akatukuta vijana very talented, alikuwa ni mwimbaji mzuri na ameenda level nzuri na diploma ya music akiwa kwenye O level pale Maua.
I say.
Kwa hiyo akaja akaanza, tukawa marafiki, maana ilikuwa ni almost age mate. Tunaongea, katika kuongea ongea ndio akaniuliza, brother Raymond, una mpango gani? Nikamwambia mimi nataka niende huko. Akasema why? Si alivyoniona yeye akaniambia, kwani usijiunge na shirika? Shirika nini tena? Sielewi shirika unaongelea kitu gani? Ndio akaanza kwambia, unajua kuna kule mimi nakosoma kuna shirika la wandugu wadogo wa Kapuchini ambaye wanafata maisha, mfumo wa maisha wa Mtakatifu Francisco. Francisco gani? Nikamuuliza. Wa Asizi. Asizi nikaanza kukumbuka back 5 years.
Kumbuka ile sinema
Ile niona ndio hiyo. Akasema ndio kuna wanaishi. Nikasema is it me too? Inawezekana na mimi. Akasema kwa nini shindikane? Kwa hiyo akaniambia inawezekana, akanifungulia mwanga mpya tena. Ndio akaanza kunipa maelekezo namna inafaa na kuandika barua ya maombi kwa mkurugenzi. Yeye tulikuwa pale tuna draft, maana sikuelewa chochote. Baadaye ndio nikaweka nikatuma, na ndani ya 1996 nikapata mrejesho kutoka kwa mkurugenzi wa mito. Kipindi hicho ni marehemu sasa, brother Crispin Mbuya.
Ndio.
Alikuwa ndio mkurugenzi huyo kipindi hicho. Basi na tukaanza prosesi kunako 1997 tukaita kama MC hapa San Damiano.
Akamsi kwa hiyo mkaja hapa ambapo tupo leo sasa hapa.
Hapo hapa tumekutana na watu mbalimbali wakina Eric Ndumbaro na wakuta wakina Mario, hapana, kulikuwa kuna timu kadhaa, wakina brother Deo Gratias Mwakalinga, teacher, na wengine kadhaa, wakina Mlipano, Samuel Mlipano na kadhaa.
Oh, ndio ndio. Ndio ndio ndio. Mwalimu.
Tukakutana hapo, wakina brother Tobias Ngadu, kama ulishamsikia yupo ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa ni timu pale, maisha yalianza hivyo, utume wangu na safari yangu ya wito ilianzia hapa. Labda nikibrief ndivyo nilivyoanza katika hatua za mwanzo.
Oho. Inakuwa sasa unaenda kuanza hatua za mwanzo za kujiunga na shirika, lakini hapa nilisikia yani matamanio yako yamekuja kama vile yani hayaeleweki, ghafla tu ukajikuta umeingia shirikani. Na vipi kuhusiana na familia, wao walipokeaje wakati wewe unaambia jamani, mimi sasa nataka nielekee huku? Kwao ilikuwaje?
Ilikuwa kweli ni kitu cha ajabu kwa sababu mimi nasema Mungu alikuwa anaita mimi baba yangu kwa sababu nimekaa Unguja sana. Kwa hiyo alikuwa na zile tabia za watu wa Zanzibari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na nickname naitwa Sheha. Walikuwa wananifahamu sana Shehe, unaona?
Kule Mbeya.
Kule baba mwenyewe alinipa hilo jina la utani, Shehe Shehe, unaona?
Shehe.
Kwa hiyo walikuwa wananifahamu kwa hilo. Kwa hiyo yalipokuja hayo mapinduzi nikawa nafanya sasa reflection why, yani ni mitazamo natoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nilipo pata hilo na kuwaeleza wazazi, kwa kweli ni kitu cha ajabu, hakukuwa kuna upingamizi mkubwa sana, ila mimi mwenyewe nikaanza kubadilika sasa from shehe to brother, kutoka shehe nataka kuita kwa hiyo nikawa naita, nasema Mungu labda alikuwa na mifumo yake, kwa sababu mimi sikwenda seminari na nilijua kama unataka kuwa padre, maana yake kinachofahamika kwa wengi ni padre.
To brother. To padre.
Ni lazima uende seminari, na mimi nilipokosa hiyo fursa kwenda seminari, kwa hiyo sikuwa na ndoto, lakini nilikuwa najiuliza kwa nini baba alikuwa alinipa hili jina la shehe.
Seminari ndio.
Shehe najua ni kiongozi wa dini na mimi sasa nilipopata extreme hii kwamba naingia, kwa hiyo niliona kama Mungu alikuwa ananiita kwa namna Japo kulikuwa kama kuna shalo, kuna giza, lakini alikuwa na mpango wa mimi nipite huko. Na nikajiuliza kwa nini niliona ile. Kwa hiyo wazazi walipokea vizuri, waliona ni kitu ambacho kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu na ni sehemu na sisi tutanufaika kupata baraka kwa kukutoa wewe. Kwa hiyo ilipokelewa vizuri sana tu.
Lakini pia kule Mbeya kihistoria ni moja ya mkoa ambao unasifika sana kwa Ukristo, lakini pia sio Ukristo, ni mkoa ambao unasifika sana kwa madhehebu mengi sana.
Mengi hakika.
Yaani kuna madhehebu mengi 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 mno. Sijajua kwa upande wa familia ambao ulikulia wewe, hii haikuwa pengine haikuwa na madhara au haikuwa na wanasema ni yani effects yoyote kwako, yani vile ambavyo madhehebu yametawala kuwa mengi kule, na ukiangalia pia Mbeya Moravian ndio ambayo ilikuwa pia imetawala kule.
Mengi walokole.
Hii kidogo ikoje katika mazingira uliotoka?
Mazingira niliyokuwa ni kweli vikanisa viko hapa, ukienda hatua 3 4 utakuta huko, lakini basi sisi kadiri ya familia tulivyokuwa tumelelewa na hasa mimi nilipoingia sasa kwenye imani na pamoja na ndugu zangu dada zangu hasa tulikuwa tuko karibu sana na masuala ya kanisa. Kwa hiyo ilikuwa haina impact mbaya.
Haina impact mbaya.
Yaani ndio ni kwamba tulikuwa hatujawa supported kwamba labda majirani, ila familia kama familia na mimi binafsi niliona sio kikwazo cha mimi, kwa sababu nilikuwa naamini baada ya kuona na kwa sababu njaa yangu ilikuwa huyu Mtakatifu Francis, kumbe ninaweza nikaishi maisha ya namna hii na kwa sababu njaa, kiu ilikuwa ni utakatifu.
Francisco. Mtakatifu.
Yaani mbona huyu jamaa amepita hiyo njia, nikasema mbona hata Mungu mwenyewe alichagua hii njia na mimi kumbe nimepewa nafasi ya second chance to be holy.
Okay.
Kwa namna gani kumfuata huyu Mtakatifu Francisco alivyo. Kumbe kwa binadamu inawezekana. Kumbe hata Raymond kutoka Igurusi, sehemu hii ambayo haieleweki, hana background kubwa, anaweza akawa mtakatifu.
Anaweza akawa. Ndio.
Kwa hiyo safari yangu ilikuwa imepata baraka na sikuona sababu ya kuangalia nyuma. Ndio walikuwa nikasema ni wao, mimi naamini kila mmoja ana uhuru. Mimi naamini katika Katoliki na ni njia sahihi, na bahati nzuri na wako watu ambao ni role model hao watakatifu, na mmoja ndio mkamata haraka haraka ni Francisco Asisi.
Francisco Asisi.
Kwa hiyo mimi nikasema tunatembea baba mpaka mwisho.
Naondoka na Francisco.
Kibasi kinatosha hiki.
Hongera sana ese. Mimi nimefurahi sana kuona matamanio ya wito yalivyoanza na hata familia ilivyopokea.
Ndio. Ndio.
Ni jambo jema sana. Tunaenda kuangalia sasa shirikani kulikuwaje. Ndugu, tumesikia mengi na kati hayo mengi sasa tunakuona unaingia shirikani rasmi.
Na
Na je, pengine maisha ya shirikani yalikuwaje tangu unapopokelewa, lakini pia tushirikishe na zile hatua za majiundo ambayo umepitia. Ulikuwa umeingia, lakini mtazamo mkuu ulikuwa kwamba tunaenda kumtengeneza padre. Lakini je, ni kweli ndicho ulichokutana nacho kwamba tunaenda kumtengeneza padri au mambo yalikuwaje?
Mambo baada ya kuingia na kuanza malezi, kwa sababu toka mwanzo unapoomba unaelekeza, na mimi niishaomba kwamba nitakuwa ndugu Mkapuchini mlei, lay brother, kwa sababu sisi wote ni ndugu, lakini basi mimi ni specify kuanzia mwanzo kwamba mimi ni ndugu nitakayekuwa si ndugu wa daraja. Kwa hiyo kwa sababu nishasoma historia ya shirika na matamanio ya huyu Mtakatifu Francisco aliyemwasisi kwamba alikuwa ni ndugu, na ndio maana aliita kwamba ndugu, tuitane ndugu.
Ndugu.
Kwa hiyo masuala ya kuwa na mapadre ilikuja baada ya mahitaji, kwa sababu wote ni ndugu na shirika kama shirika lina uhitaji. Kwa hiyo sikuwa na shaka yoyote kwamba mimi sasa nilikuwa nimepata ufahamu kwamba niko huku ni ndugu mdogo Mkapuchini ambaye
Okay. Tupite huko wakati tunaendelea na hadithi yetu nzuri.
yes, ndio. Kwa hiyo haikunipa wakati mgumu, nilishajua na nini ninachokifanya, na kwa sababu tayari nilikuwa na ndugu wengi tu wasio na daraja na wengine walio na daraja.
Ndio.
Kwa hiyo hii mimi ilikuwa tayari imekaa kichwani mwangu, na nilipenda kwamba nitamtumikia Mungu kwa sababu nilimwangalia na kanyaga miguu ya Mtakatifu Francisco. Kumbe utakatifu sio lazima uwe padre.
Ndio.
Utakatifu unaweza kukuta katika, nikasoma historia nikakutana na historia watakatifu walio wengi ambao hawakuwa na daraja na wamepelekea, kwa sababu shauku na nia kubwa ni kuwa mtakatifu, na kwa sababu tayari mazingira yalikuwa yananiruhusu. Kwa hiyo nilipoingia nilipita nikawa niko clear katika neno hilo ya.
Clear kabisa. Na Wakapuchini wao hatua zao za majiundo huwa zinaanzia wapi? Tumesikia mashirika mengine yakiwa na come and see, mengine anakwenda candidate, apostolate.
Novitiate, vitu kama hivyo tumekuwa tukivisikia kwa mashirika mengine. Pengine wewe ulipitia hatua gani za majiundo hata kufikia kuweka nadhiri?
Ndio baada ya kuitwa ile 1997 mwishoni mwa mwaka huo kunako mwezi wa 8 wa 9 nilianza hatua ya kwanza ya malezi tunaita ukandidati. Kipindi hicho tulikuwa tuna nyumba yetu ya malezi huku Same kuna eneo linaitwa Kilomeni, ni milimani. Kwa hiyo mwaka 1997 kunako mwezi wa 8 wa 9 hapo mimi pamoja na wenzangu baada ya kuitwa kuangalia hali halisi tukaitwa sasa na mkurugenzi kuripoti huko Kilomeni. Kwa hiyo 97 98 tukamaliza mwaka, kwa sababu mwaka wa ukandidati ni mwaka mmoja. Tulipomaliza ukandidati tulienda hatua ya pili katika majiundo ambapo tunaita ni upostolanti. Kipindi hicho kinaitwa upostolanti, ni Ifakara. Tuna nyumba yetu ya malezi inaitwa Jangwani.
Jangwani. Ndio.
Kwa hiyo Jangwani nilifika pale pia nikapata mang'amuzi makubwa, kukaa kwenye jumuiya, kufanya kazi pamoja na kufunzwa mambo mbalimbali. Kipindi hicho mlezi wetu alikuwa anaitwa Deogratias Moshi. Alitulea, ilikuwa ni kipindi kizuri pamoja na ndugu wengine ambao walikuwa wameambatana katika kutusaidia. Kwa hiyo tulipomaliza mwaka 1999 malezi ya upostolanti ikiwa ni hatua ya pili ya malezi, tukaenda hatua ya tatu ambayo ni hiyo inatambulika kwa canon law, sheria ya kanisa, ndio mwaka wa malezi wa mwanafunzi anayeomba utawa, unovisi.
Oh.
Kwa hiyo tulianza tukavuka kivuko kipindi hicho kutoka Ifakara unaenda Mahenge.
Kwenda Mahenge, ndio.
Kuna nchi yetu takatifu kule inaitwa Kasita.
Kasita, ndio.
Nchi takatifu Kasita huko, mama Kasita ndio mama mwenye maziwa na asali ya kutosha.
Ndio. Yako kule.
Kwa hiyo tukawa tumeenda tukavuka huko, kulikuwa ni mwaka wa 2000, mwaka wa jubilei kuu.
Oh.
Kwa hiyo sisi tukaanza na wenzangu, ni nyumba ya malezi ambayo inajumuisha mataifa zaidi ya matatu manne. Kwa kipindi chetu tulikuwa tuna Wakenya, tulikuwa tuna Watanzania kwa namba kubwa, almost karibu watu ndugu kama 10 hivi. Alafu Wakenya alikuwa mmoja, alafu kuna Wamalawi. Wamalawi walikuwa ndugu wetu wawili. Bahati nzuri katika hii jubilei ya miaka 25 nafikiri umemwona ndugu brother Daniel Buluzi.
Ndio.
Daniel Buluzi huyu tulianza safari pamoja pale Kasita Novisheti, wakiwa Wamalawi wawili, mmoja basi alishauriwa sehemu nyingine ya wito. Alafu na ndio nafikiri tulikuwa ni hao tu mataifa matatu. Tulipomaliza mwaka huo wa kunako 2001 Januari tarehe 14 tukaweka nadhiri za kwanza. Na kutoka hapo huwa tuna kadiri ya mfumo wa provinsi na shirika lote duniani la ndugu wadogo Kapuchini, tuna mwaka wa post, tunaita post novitiate. Baada ya ku novitiate au baada ya kuweka nadhiri, tunaenda kidogo ku experience, kujifunza, kupata maamuzi kwenye nyumba zetu mbalimbali za shirika, ikiwemo na kufanya shughuli mbalimbali za kitume na katika jamaa zetu. Kwa hiyo tuna mpango, huwa tunapangiwa wale wa profesi wapya wanapangiwa, wewe utaenda hapa na hapa. Mimi nilibahatika kwenda parokia yetu moja iko kule Mchombe.
Mchombe. Hapo sasa ni baada ya nadhiri za kwanza.
Maana baada ya nadhiri za kwanza mwaka 2001. Hiyo tarehe 14 Januari ndio barua zina provinsiale. Kipindi hicho provinsiale alikuwa ni mwashamu askofu wa jimbo kuu la Dodoma, Baba Beatus Kinyaia, ndio alikuwa ndio provinsiali wetu, na mlezi wetu alikuwa baba yetu Peter Kela, apumzike kwa amani, alikuwa ndio post ni post novitiate, ni mlezi wa juniors.
Beatus Kinyaia. Ndio. Amina.
Maana ushaweka nadhiri unakuwa ni junior kabla ya kwenda kwenye nadhiri za daima. Kwa hiyo mimi nikapangiwa niende Mchombe pamoja na ndugu yangu mmoja, naye amepumzika, alifariki, ndugu brother Solomon Mdamu. Nafikiri yuko hapa, amelala hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda hapo na tukafanya vizuri mwaka huo wa 2001 mpaka kwenda 2002 tukawa tumemaliza muda wetu, ni experience ya mwaka mmoja. Baada ya hapo kulikuwa kuna program kipindi chetu cha ndugu walei, mabrother ambao hawaendi kusoma falsafa kwa ajili ya kuwa mapadre. Tulikuwa tuna program iko Afrika Kusini. Ilikuwa ndio imeanza tu nafikiri na mwaka kama mmoja au miwili. Kwa hiyo mimi na wenzangu watatu, Brother Raymond mwenyewe, alafu Deogratias Mwakalinga na huyo ndugu marehemu aliyefariki Solomon Mdamu. Tukawa kunako mwaka 2002 tukasafiri kwenda Pretoria, South Africa kwa program ya malezi kwa Lay Brothers, ndugu wasio na daraja. Sisi tuliondoka watatu. Kwa hiyo tulienda pale, tuna nyumba yetu ya malezi inaitwa ni Padre Pio Formation House. Na ni kweli kwa kipindi kizuri 2002 hadi 2004 tulikaa pale tukapata mambo mbalimbali ya kujiunda katekesi na kuelewa mambo mbalimbali yanahusiana utume ambao tunaweza tukaufanya baada ya hapo, ambayo ni mpango wa kishirika kuandaa pia upande wa pili wa ndugu walei, mabraza walei. Baada ya hapo nilipomaliza tukarudi, kulikuwa kuna utaratibu kwa sababu ile program ilikuwa mkipata ile mafundisho mbalimbali ya katekesi na mambo mbalimbali yanayohusiana, mnaenda hatua ya pili ni kwenda kujifunza vocation training mbalimbali. Vocation training yani kozi mbalimbali ambazo kulingana na mahitaji ya shirika, sio yako.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi hicho baba provinsiali ndugu Kinyaia alituita akatuambia mrudi, akatutuma tukaenda Ndanda kwa Benediktini Mtwara. Kulingana na mahitaji ya shirika kwa nyakati hizo, mimi nikaambiwa nitasoma umeme, nitaenda kusomea umeme. Ndugu yangu Deogratias atasomea mambo ya plumbing, mabomba. Alafu na Marehemu Solomon akasoma mambo ya mechanics. Kwa hiyo tulianza tukiwa na hamasa na shauku kubwa 2005 hiyo tukaanza masomo pale na mpaka kufika 2007 tukawa tumehitimu pale. Kwa hiyo baada hapo 2007 tukafunga nadhiri za daima.
Oh, 2007 mnafunga nadhiri za daima.
Tukafunga na hizo nadhiri za daima alipokea ndugu yetu Itatiro, Ewald Itatiro alikuwa ndio provinciali.
Na nadhiri za daima katika shirika ni kipindi cha muda gani toka za kwanza?
Kinachukua kipindi cha miaka kama 6. Kutoka ukiweka nadhiri za kwanza tunaenda miaka 6, hiyo ni kanoniko inavyohesabika, au less inawezekana hata miaka 3 inategemea, lakini kwa utaratibu wa provinsia yetu inakwenda takriban kama miaka 6. Kama miaka 6.
Na basi wakati tunaendelea kusikiliza vizuri utume wako, maana ni mrefu sasa, tumefika miaka 6, ukaweka nadhiri baada ya miaka 6 nadhiri za kwanza zile.
Ndio.
Labda wakati tunaendelea kupanda na kutembea katika mazingira yetu, nipate kujua jambo moja tu.
Naam.
Mpaka tangu unajiingia katika shirika ilichukua muda gani wakati unapewa vazi hili la kikapuchini kwa mara ya kwanza, au pale tu unapoingia shirikani wanakukabidhi vazi?
Naam. Hili vazi linaanza rasmi kwenye mwaka kadi ya sheria ya kanisa. Mwanafunzi katika kanuni law, sheria ya kanisa wa utawa anatambulika katika hatua ya unovisi, na ndipo anaanza kuvaa vazi la kitawa. Kwa hiyo hii kanzu nilianza kuvaa mwaka 2000, mwaka wa jubilei kuu.
Oh.
Lakini kwa utaratibu wetu huwa hatuna hii kitu wanaita kapuchi.
Oh.
Hii kapuchi hii inakamatika, hii kapuchi hii kapuchi kanzu tunazovaa wanovisi zinakuwa ni kapuchless, hazina kapuchi yani ni kautaratibu kako hivyo tu, inakuwa ni kanzu kama hivyo, lakini inakosa hiyo kapuchi.
Hii kapuchi naweza kushika? Ndio. Hii. Ah, hazina kapuchi.
Hii kapuchi unakuja vaa rasmi kwenye kanzu mpya ambayo utakapoweka nadhiri, unapokuwa sasa mnadhiri.
Oh.
Kwa hiyo tulipoweka nadhiri tarehe 14 Januari 2001 ndipo rasmi nilivaa kanzu yenye muonekano kama huu, na ambayo ndio kwanza hapo mpaka sasa ni swala tu la mabadiliko.
Ndio nawekwa.
Tulikuwa tunavaa grey ikabadilika ikaja brown, basi ni hicho hasa.
Na hii kapuchi ulivyosema, na naona inafanana kidogo na neno wakapuchini. Kuna uhusiano kapuchi kapuchini
Yes. Kuna hiyo, kuna relating. Hii kapuchi au hichi kofia hii ilikuwepo katika minajili mbalimbali. Moja ya minajili moja ni kwamba sisi tuko ni wanaita mendicant order, ni shirika, ni kati ya yale mashirika ya omba omba. Usiseme ukitapenda tuite wakina Matoni omba omba, kwa sababu ndio Francisco Pekwe mafukara ndio Franciscani by virtue ni watu ambao wanategemea huruma ya Mungu.
Zamani walikuwa wanaita kapuchini waomba omba au watembea peku walikuwa wanaita zamani.
Wanapita wanaomba chochote kidogo cha bila kuwa na access ziada.
Kinachopatikana hicho ndicho anapata. Kwa hiyo hii mojawapo ilikuwa ni sehemu pia ya kuwekea wewe ukija una chochote unaweza kutupa kwenye hiyo kapuchi.
Chakula, hela kidogo.
Kwa hiyo hela ilikuwa ni vazi duni la kifukara, lakini pia kumbuka unaongelea ni Ulaya, hali ya hewa inakuwa muda fulani sio rafiki sana. Kwa hiyo inasimama kama kofia.
Oh.
Lakini kama kofia hii sehemu ambazo unaweza kaivaa namna hii.
Kwa unaweza kuvaa kama kofia. Oh.
Lakini pia hii sisi tunasema ni ile sanda. Hii ni sanda. Nafikiri umeshafika kipindi ndugu zetu tunapowasindikiza, sisi hatuendi kutafuta shuka jeupe na nini.
Wazika.
Hii kanzu inabeba hayo. Siku ya kufa kwangu mimi hii ndio vazi langu, sanda.
Sana. Oh.
Huku ndani kuna ulimi unafunika hapa usoni.
Oh. Kwa hiyo siku ya kufa sisi hatupati shida, tunafanya tu cha, tunavuta, tumemaliza.
Msihangaike. Muda unashusha. Memaliza. Raymond kocha anapumzika kwa amani, hana tatizo tena. Kwa hiyo hili vazi hilo, lakini asili yake ndio hiyo tumeitwa Kapuchini. Nafikiri kwa ukiangalia wa OFM wa Conventuali wanayo round fulani, sio ni kitu kidogo fulani.
Ndio.
Ukienda hata maina nao, sisi ya kwetu imeboreshwa ni kubwa. Kwa hiyo kapuchi is like a cap, kofia ambayo minajili yake ilikuwa ni hiyo tu kwamba naona hata mfuko hapa mbele pia umewekwa. Yote ni kwa ajili ya chochote kinawezekana ndugu akaja maskini na mtu mwenye chochote anaweza akakupatia.
Akapewa.
Kwa hiyo ndio formation ya vazi lilivyokaa, lakini liko katika mfumo wa msalaba ili vazi ukiliangalia, sio ukichanganya na hii hapa kapuchi it's a cross, it's a cross, ni msalaba.
Ndio. Oh. Ndio. Ukishaweka na hii kaputi inakuwa ni msalaba sasa. Ah, aise.
Naona naona it's a cross.
Hapo kweli hapo. Ndio inakuwa ni msalaba kabisa.
Maisha
Kwa hiyo siku ya kifo wanamalizia na ile
kuna hiki kipo kijamaa huku nyuma huku kimo ndani, sijui naomba tu nikusumbue ukione, nakupa siri tu.
kipo ndani sana. Hebu haina shida, hata watazamaji pia wapate hii siri kidogo.
Hii hapo unaona hii hapa haijashona, unaona na haijafungwa moja kwa moja, imetolewa.
Aha. Kwa hiyo sasa hii, okay.
Kwa hiyo akiweka huku na hii inashuka.
Wakifunika hivi hapa tunaimba tu umpe Bwana.
Bwana pumzike. Dada mauti hapa anakubeba.
Dada Mauti hapo anakuwa amekamilisha kazi yake.
Anakubeba.
Aisee, ndugu asante sana kwanza nimepata kujua hii siri ya leo ya hili vazi.
Ndio. Kwa hiyo nitaka kuambia hili vazi ni kubwa, lina teolojia kubwa sana.
Aisee.
Sio tu vazi ambalo tunalivaa hivi, lakini ni vazi ambalo linabeba maudhui, linabeba maisha yetu kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Na kwenye ministry ndio ndio ID yetu, identity. Ndugu wa toba, ndugu wa waungamishi. Sisi shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini worldwide linafahamika ni shirika, na ndio maana hata kituo hiki kipo.
Waungamishi chini.
Watu waje wakae kwenye miguu ya Kristo, watu wapate faraja, wamuone Kristo, Mungu wa huruma. Tunasema Mungu yeye ni wa huruma daima. Kwa hiyo ndio moja ya maisha yetu, to be among people, kuwa kati ya watu, kuwa faraja, kuwa sababu ya kumuona Kristo katika maisha, katika ulimwengu na harakati za ulimwengu huu.
Oh, nashukuru sana. Hapa nimepata kujifunza kitu kipya, lakini pia hata watazamaji wetu nafikiri hapa nitakuwa wamepata kitu kipya. Msione tu vazi la Kapuchini linapita, limebeba mambo mengi sana, na kumbe hata wakijisikia kutoa chochote kwa ajili ya kuwezesha utume, sehemu za kuweka zipo, waje tu.
Wajue zipo. Ukiniona Brother Ray weka sisi ni ombaomba, ni shirika Mendicant Order yanafahamika wa Dominikani, na nafikiri kuna baadhi, yani mashirika ambayo kanisa linatambua ni mashirika yanaishi kwa kutegemea chochote kutoka kwa watu mbalimbali.
Okay. Naam, tumeangalia vizuri ndugu, na tumeona mambo mengi mazuri sana.
Na ndiyo.
Sasa umeweka nadhiri za daima, na baada ya kuweka nadhiri za daima, kipi hasa shirika walihitaji ukifanye?
Baada ya nadhiri zangu za daima, kwa sababu tulikuwa bado personal, niseme mimi binafsi nilikuwa bado na shauku ya kuendelea zaidi na masomo yangu katika fani ile ya umeme, kwa sababu ilikuwa bado haijakamilika hata baada ya nadhiri za daima. Lakini pia nilikuwa naangalia pia, nafikiri ilikuwepo moja ya hitaji, tunahitaji mtaalamu wa upande wa kompyuta.
Oh.
Na mimi nikaona hii ni fursa ambayo labda tunaweza tukafanya kwa ajili ya mahitaji ya shirika. Kwa hiyo kunako mwaka 2008 niliongea na viongozi wangu ili niweze kuingia katika hiyo kozi. Japo ilikuwa nimalize umeme labda, lakini baada ya kuona ile kozi ya umeme ilikuwa haijawa endelevu, nikawa nimeomba kwamba basi nifanye kompyuta, nika apply kwenye chuo cha Science and Engineering cha St. Joseph.
Ndio.
St. Joseph wako maeneo ya Luguluni huko. Kwa hiyo mwaka 2008 Mpaka 2011 nilifanya diploma in computer science and engineering.
Ndio.
Nikafanya vizuri na nilifurahi kwamba manake sikusoma mimi science in such, lakini niliposoma kule unajua hayo ni pure science, lakini nikaona ni basi ni jambo zuri. Nilipotoka hapo nakumbuka uongozi kawa umebadilika, provincial akawa ni ndugu Wolfgang Pisa ambaye sasa ni askofu wa Lindi.
Pisa. Askofu wa Lindi, ndio.
Basi alipotoka tu Amerika na yeye baada ya kuwa appointed kuwa provincial akaja na akawa na wazo baada ile exposure kwamba kwa nini tusianzishe mfumo wa mawasiliano shirikani. Na akawa ameni appoint kwamba brother, akawa na kamera na nini, tuanze tuandae hata kijarida na kupeana taarifa mbalimbali katika shirika. Kwa hiyo mwaka huo nikawa nimeanza wa 2011 nikaanza masuala ya publishing, kuchukua picha matukio mbalimbali ya shirika, na bado nilikuwa nimehamasika kwamba labda ningeweza kusoma bachelor hiyo computer science and engineering.
Ndio.
Aliniambia tu basi, kwa sababu unaona umetumia muda mwingi sana unasoma na unahitaji pia kupumzika, lakini pia kufanya kitu. Kwa hiyo akaniambia hamna shida, mwaka huu twende, alafu baada ya hapo unaweza ka-apply, lengo ni zuri. Kwa hiyo mwaka huo mpaka 2012 mwishoni nikafanya application tena St. Joseph nifanye bachelor ya computer science and engineering.
Oh.
Nikafanya basi mwishoni mwa mwaka 2012 kwenda 13 nikawa nimeanza mwaka wa masomo, nikasoma hiyo mpaka 2014 nikiwa nakaa sasa kwenye jumuiya yetu nyingine. Nilikuwa natokea hapa San Damiano naenda Luguluni, lakini kwa level ya diploma, degree kwa sababu ya distance na mahitaji ni mengi, nikahamia kwenye hosteli yetu kule chuo kikuu Changanyikeni.
Ndio. Na Luguluni.
Maisha ya chuoni na hasa nilipoenda kwenye hosteli yetu huko, kwa sababu iliambatana na majukumu pia, kwa sababu ni nyumba yetu pale na tuna watu mbalimbali wanasoma UDSM pale, walikuwa wanapanga, wanakaa pale, wamepanga pale.
Oh. Wanakaa pale.
Kwa hiyo kidogo nilipewa pia jukumu la usimamizi, ilikuwa kama tunapeana vijiti waliokuwepo kipindi hicho walipo graduate, nikawa niko pale. Basi provincial aliniambia basi nitakuwa na ni kama overseer, unaangalia mazingira, vifaa, maintenance na vitu. Kwa hiyo ilinipa sasa majukumu yalikuwa kidogo yamekuwa ni makubwa, unabidi ukimbie chuo kule Luguluni, lakini huku uhakikishe mazingira yanaenda sawa, kuna wapangaji, bargaining na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kidogo pia ni cha kupata mang'amuzi, lakini pia ilikuwa uchovu unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo nilisoma, mambo yalienda si mbaya sana. Kwa hiyo ilipofika mpaka 2014, ni uzuri kile kichuo ni cha Wahindi, wana program mwaka wa mwisho, iwe kwa diploma au kwa degree, unaweza ukaenda kumalizia India.
Oh.
Na mimi kwa sababu niliona sasa hapa na lazima nikaze buti na nielewe vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa more supportive kwenye kozi yangu baadaye kwenye matumizi yangu, shughuli mbalimbali ninazofanya. Kwa hiyo niliopt kwenda huko, nikaongea na provinciali akanielewa. Kwa hiyo kunako mwaka 2014 Novemba nilisafiri pamoja na wanafunzi kama 30 tulikuwa kwenye kozi mbalimbali, civil, mambo ya IT, mambo ya computer science na mambo mengine. Kwa hiyo tuliondoka tukaenda kwenye jimbo la linaitwa Tamil Nadu. Tamil Nadu katika mji wa Chennai, India. Tukafika kule, hali ilikuwa ni nzuri, tunajifunza vitu vipya, lakini na mambo mbalimbali, unajua wenzetu wako mbali kwenye teknolojia hiyo. Kwa hiyo tulipata wasaa mzuri wa kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo kunako mpaka 2005, maana tulienda 2014, 2015 tukawa Novemba, Septemba tumemaliza, tukarudi na graduation na defending zote zifanyika chuo cha hapa cha St. Joseph. Kwa hiyo nikawa nimemaliza degree yangu 2016, nikawa sasa naangalia mahitaji ya shirika, wakubwa wananipanga nitafanya kazi wapi. Bahati nzuri tuna eneo letu Kijichi, huku Mbagala Kijichi tuna eneo letu kubwa liko pale, na wakati huo kukawa kuna mawazo labda tungeanzisha pia computer center ambapo vijana tunaweza tukafanya utume wetu kupitia mfumo huo, na basi viongozi wakaona ni vema nifanye hilo. Kwa hiyo nilienda kwenye hilo eneo tukalifanyia survey, ni eneo kubwa tu ambao sasa hivi tunajenga pia friary kubwa kabisa iko pale pamoja na dispensary. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale hiyo 2016 kuanzia, lakini shughuli zilianza kama 2017. Nikawa najaribu kukuna kichwa katika maeneo mbalimbali na kuomba ushiriki wa wadau mbalimbali. Kweli chuo kile kikaanza, kiliitwa kwa jina la Padre Pio College.
Imefanya kuanzia 2017 nikawa naweka vitu mbalimbali vya mambo ya IT, lakini pia nilianzisha kozi za kuandaa walimu wa nasari kama wanavyofanya masista dada wadogo na wa Montessori.
Montessori.
Kwa hiyo mimi nimefanya pale takribani sio chini ya miaka 3 nafikiri, nikawa na recruit watoto, wanafunzi, mabinti, wavulana kutoka maeneo mbalimbali wanapata na pia kucheni maeneo mbalimbali namna ya kupata ajira zao na masuala mengine kadhaa ambayo yalikuwa yako involved kwenye hizo kozi ambazo natoa. Kwa hiyo almost sio chini ya kozi kama 3-4 nilikuwa na apply, lakini na mambo mengine kuwasaidia watoto wanaomaliza darasa la 7, pre-form 1 na tuition. Kwa hiyo ilikawa ni center moja nzuri kubwa inaenda na mpaka kunako zile changamoto za corona 2020, 21, na baadaye ikatokea kuna uhitaji mwingine wa kitume. Kwa hiyo viongozi wangu wa province wakawa wamenishauri ningeweza kwenda Amerika kwa ajili ya utume. Tuna collaboration na Wakapuchini wa province ya St. Joseph huko Amerika. Kwa hiyo mwaka 2021 Novemba nilisafiri kuelekea Amerika katika jimbo la Wisconsin, Milwaukee. Nikafika pale Novemba mwishoni, nikafanya utume kwa takriban miaka kama 8-9. Hatimaye pia ikaonekana pana uhitaji kurudi nyumbani. Kwa hiyo kunako mwaka 2022 Agosti mwezi kama huu nilirudi tena Tanzania na nikawa nimepangiwa utume Kahama, tuna parokia kule Nyasubi. Nikaenda pale nikahudumu pale mambo mbalimbali yanayohusiana na utume na shirika takriban kama miezi 6, na baadaye likapatikana tena hitaji jingine. Nahitaji nikazibe shimo upande mwingine, mabadiliko yalitokea ya utume katika provinsi. Ndugu nafikiri unamfahamu anaitwa Amadeus Kauki, ambaye ni rekta wa Maua Seminari, alikuwa paroko kwenye parokia niliko ya Mkoka Dodoma.
Ndio.
Alikuwa sasa amepewa majukumu mapya hayo, na ndugu alikuwa amebakia pale Leonid Wiso alikuwa peke yake. Wakasema basi tutafanya transfer ya haraka ili ukaungane na ndugu, sisi tunaishi ni community, kwa hiyo aweza kakaa ndugu peke yake na utume pia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nilijiunga kutoka mwaka 2023 mwezi wa 4 tarehe 17 niliripoti hapo Mkoka na kufanya utume kuanzia hapo mpaka ninaposema sasa hivi. Mimi ni mwanajumuiya wa hiyo jamaa ya Mkoka na nafanya utume wangu pale nikiwa na furaha na amani vizuri kabisa. In short,
Hongera sana kwanza kwa ruti zote hizo ambazo umenielezea hapa na hata watazamaji wetu wamekusikia vizuri. Lakini pengine tumetoka miaka 6 tangu nadhiri za kwanza kuelekea nadhiri za daima.
ya daima.
Na kutokea nadhiri za daima nimeona pia ni safari ndefu sana. Je, tunaizungumzia miaka mingapi ndani ya nadhiri hizi? Au miaka mingapi ya wewe kuwepo katika shirika kama mtawa?
Kwa mujibu wa kanisa, manake utawa haya mashirika ya kidini ya kitawa yanafanya chini ya kanisa, na kanisa ndio linaandaa mifumo na taratibu namna gani. Kwa hiyo utawa unaanza kuhesabika tangu unapokuwa mwanafunzi kulingana na kanisa. Kwa hiyo kama nilivyosema, sheria ya kanisa inamtambua muombaji yoyote katika hatua ya unovisi. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao wanajubilei wenzangu wa miaka 25 tulianza kufahamika rasmi na hesabu ikaanza kuhesabika toka mwaka 2000, mwaka wa jubilei. Na ndio maana ukihesabu mpaka mwaka unapata miaka 25.
Oh, miaka 25.
Ile mingine ni miundo ya kishirika ili kuweza kuhakikisha huyu mtu anakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo unovisi ndio sehemu ambao baada ya kusindikizwa, baada ya kuingia kina katika maisha haya ya kufuasa Kristo kwa njia ya masomo wa shirika lenu, sasa kanisa linasema kama amekidhi vigezo kipindi cha mwaka mzima anapaswa apokelewe kwa nadhiri. Kwa hiyo sisi tulipata mwaka wa kujitazamia mwaka wa 2000, mwaka ule ukaja ukaishia mpaka 2001 mwezi wa kwanza, tukawa tumeridhia. Sisi wanakuuliza wewe kama wewe unaonaje, tumekupa muda wa matarajio wa kujitazamia, na sisi pia kama walezi tunakusindikiza na mlezi mkuu Roho Mtakatifu, tumeona hiki na hiki, tunaweza tukakushauri kwa mstakabali mzuri wa maisha yako, aidha uko kwenye mwelekeo sahihi au unapaswa upate mwelekeo huu. Kwa hiyo Kwa jibu hilo ningesema nilianza kuhesabu hii miaka nayoiongelea 25 inaanzia mwaka 2000.
Tangu mwaka 2000.
Lakini ukitoka ukichukua na ile mingine ya chini huko ya upostulanti, ukandidati, ningesema unaenda hadi 27. Lakini inayohesabika ni hiyo 25.
Kwa maana hiyo, na maana sasa tunasherehekea jubilei ya miaka 25 mwaka huu, ambao jubilei hii ni kubwa, imeunganika pia na jubilei kuu ya mwaka mtakatifu wa kanisa.
25, naam. Ya, ndio.
Unajisikiaje hapo eh?
Mimi naona nimebarikiwa pamoja na wenzangu kwa sababu tumefanya, tulipokuwa tunaingia rasmi kwenye kuanza kuandikwa ni mwaka wa jubilei kuu, miaka 2000 ya Ukristo.
Kuu 2000 ya Ukristo
Alafu inafanyika tathmini ndani ya miaka 25. Sisi ni tunda la hii jubilei kuu.
na jubilei kuu ndio
Kwa hiyo na imeenda haraka. Mimi sijui ukiniuliza, naona kama jana tu mambo yameenda haraka.
imeenda haraka.
Ndio kuna changamoto ambazo ndio zimenifanya niwe nilipo hapa, kwa sababu sidhani kama ningepita tu rahisi rahisi ingekuwa no growth, hakuna ukuaji. Kwa hiyo yote yaliyopita yameniumba, lakini hasa namshukuru Mungu kwamba mimi ni nani hata nikawa attached kwenye historia kubwa ya wokovu wetu. Miaka 25 tathmini kanisa linakaa tangu kusherekea limama kuu la majubilei yote mwaka 2000.
Mbili.
Alafu miaka 25 inapita, tunakaa tunafanya evaluation, tunatathmini. Kwa hiyo ninaona kama nimebarikiwa, lakini pia naona ni mdaiwa. Manake nahitaji lazima kuendelea kuvaa viatu vile vya Kristo, kuingia zaidi katika hii njaa, kiu ya kuelekea utakatifu. Kwa hiyo imenipa wakati mzuri na kuona kwamba katika Mungu yanawezekana.
Tafakari yako ni ipi katika mwaka huu mtakatifu, mwaka mkuu wa jubilei kuu miaka 2025? Tunaongozwa na kauli mbiu inasema mahujaji katika matumaini. Pengine ushawahi pia na wewe kukaa ukafikiria na ukaona ukajiweka katika tafakari hii, pengine tushirikishe kidogo.
Mimi nakumbuka nilipokuwa nawaambia wanaparokia yangu wa Mkoka, nimejaribu, natamani kuandika lakini ni mvivu, huwa narudi nyuma, naenda narudi kama kasongo.
Umekuwa mvivu. Wazo lako ungempa ndugu Bahati Innocent.
Bahati nimeongea naye hata juzi. Niliandika chapisho la kwanza niliandika, nimeandika bado liko kwenye PC yangu. Niliandika tweka mpaka kilindini. Niliandika, nina hilo chapisho nimesema tweka mpaka kilindini.
Mpaka kilindini.
Hii ilikuwa ni sehemu ya tafakari ya miaka yangu ya kuweko utawani. Ilinipa hiyo, naposoma hilo eneo linanisukuma kwamba kufikia utakatifu kunahitaji uhusiano wa karibu na Kristo. Ni lazima ujiatachi, ujiachie inavyotakiwa. Ukikosa hapo utakwama. Kwa hiyo katika hilo nimeandika, lakini inahusu mang'amuzi katika safari yangu ya wito wangu na maisha yangu. Nimekaa nikaandika, nikaona bado kumbe na nafasi ili niweze kufuzu, inabidi niende mpaka kwenye sakafu ya ardhi kule chini. Kule ndiko naweza nikajipata, nikajitambua, nikajikusanya na nikawa na mwelekeo endelevu katika safari hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio vitu hicho kipo, lakini nigundua kwamba ni mwoga, ninakabiliwa na uoga ambao ni huruka ya binadamu kuwa mwoga. Sisi hakuna mtu ambaye anakuambia aogopi, tunaogopa wote. Hata huyo muasisi wetu Kristo mwenyewe pale msalabani alisema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kitoke. Ile ni uoga, aliogopa.
Niepuke. Hali ya binadamu imeingia.
Ni hali ya kibinadamu. Kwa hiyo hata mimi niliangalia, niliandika. Kwa hiyo nina kitu kingine nikaandika na usiogope.
Mefobwe, wanasema Walatini wanasema mefobwe.
Yes, usiogope. Kwa hiyo nimeandika pia hiyo baada ya kugundua, nikaangalia mwenyewe kwamba Raymond, mbona unabebwa na hofu? Kwa nini uamini? Kama wakina Petro wako kwenye maji, anaenda anaambia njoo nifuate, anatembea akafika mahali akaanza kuzama. Unaona na kadhaa. Kwa hiyo niliona niandike, lakini lengo kubwa ni kushirikisha mang'amuzi yangu kwa jamii, kwa sababu naishi na watu na naona changamoto inayotukabili ni tunaogopa, na kuogopa pia inaonyesha pia labda hatujaingia kwenye imani kwa kina.
Ndugu, tumeona mambo mengi vizuri, pengine tunapoelekea ukingoni na tunapojaribu kuendelea kutweka mpaka kilindini, kauli ambayo umenipa sasa, tutake kufahamu. Wengi wanafahamu wakiingia katika malezi haya na majiundo haya ya kikanisa kanisa, hasa kanisa Katoliki, wanachofahamu ni kuwa padre kama ni wa kiume, lakini kama ni wa kike wakisha kuona wanajua ni sister, wao hawaelewi kitu kingine.
Ni sister.
Pengine Kwa nini wewe ulivutiwa kutokuwa padri na kuwa mtawa? Lakini tofauti ni ipi tunapomzungumzia padri na mtawa? Lakini pia wapo mapadri ambao pia ni mapadri na watawa. Hebu tujaribu kuangalia kipengele hiko.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba katika mfumo wa kanisa tuna watawa, na naongelea sasa watawa ni jumla, kuna wa kike na wa kiume. Na nikitoa ambao wanaeleweka watawa wa kike masista, ndio tuje upande wa watawa wa kiume. Watawa wa kiume manake katika mashirika yanatofautiana. Kuna kwa upande wa shirika letu la ndugu wa Fransiskani wa Kapuchini, ndugu wadogo, tunaposema watawa ni ndugu wote, wanadhiri wote ni watawa. Ila katika sasa kuspecify, kutenganisha, kuna watawa ambao ni lay brothers na wako priest brothers.
Oh.
Kwa hiyo all we are brothers, sisi wote ni ndugu kwa Kiswahili, ila sasa kuna ndugu wenye daraja na wasio na daraja.
Daraja.
Kwa hiyo mimi ndicho kilichonipa picha hiyo kwamba nilipoingia na niliomba kwamba mimi nataka kuwa ndugu asiye na daraja.
Ana hiyo unaomba kabla au
Unaanza, sio kwamba wao ndio wanakupangia wewe unaomba kuanzia mwanzo.
kuanzia stage za mwanzo unasema?
Toka mwanzo toka mwanzo anakueleza mkurugenzi wa miito atakwambia shirika letu ni la ndugu watawa wa Kapuchini, ndani yetu kuna watu ambao watatumikia, watahudumu kama mapadre na wengine watahudumu kama walei kwa professional trade professional mbalimbali. Anaweza ukawa ni fundi, ukawa daktari, ukawa mwalimu, ukawa lecturer. Eric Ndumbaro ni lecturer, ni mwalimu mwekao.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo unaweza ukawa na sio yeye, tuna wengi ni worldwide katika dunia Wakapuchini wako, na sasa hivi hata kanisa limefungua milango hizi ofisi kubwa kama jenerali mkuu wa shirika duniani anaweza akawa lay brother. Provinciali hata hapa kikatiba mimi ninaweza nikachaguliwa kuwa mhudumu wa provinsi ya Tanzania licha ya kutokuwa na daraja.
Oh. Na daraja.
Hii imetolewa tu karibuni na apumzike kwa amani Papa Francis. Mwanzoni kulikuwa kuna hiyo michanganyo, lakini baadaye kanisa limetambua kwamba hawa ni ndugu, wawe wa daraja wasio wa daraja, na hata katika huduma zao kama vigezo vinatosha, hata Raymond Mwakibinga anaweza akapata ofisi yoyote, hata uprovinsiali huwa ndugu Roja naweza nikawa kama ninakidhi vigezo na ndugu wananiona, naweza nikahudumu. Sisi ni wahudumu, sio mabosi, ni muhudumu, naweza nikahudumu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, ila mashirika mengine ukisikia wanasema white fathers, wale wana mapadre tu. Of course hata sisi tuna mmeguko kiasi fulani, hiyo mito inapungua kiasi fulani, lakini kwa upande huo ni kwamba sisi tunatambulikana kama ndugu. Ukikutana na ndugu mkapuchini yoyote, ukimwita brother, sio kwamba unamaanisha unafanya utengano. Brother Mario Dias sio unaye pale. Brother Roger is a brother. Hata katika barua zake anaandika pale ndugu Rogerio Masawe.
Ndugu.
Kichungaji huko labda mtamhitaji aitwe kama father, is okay, na haijawa kuwa ni shida katika huduma. Katika huduma huko atahudumu, lakini katika mfumo wa maisha yetu sisi tunatambulika kama ni ndugu wadogo wa Kapuchini, wako wenye daraja takatifu la upadre na wasio na daraja.
Oh. Na tofauti sasa ni ipi? Wenye daraja umezungumzia hapa vizuri kuhusiana kwamba na namna ambavyo shirika linaenda, wapo wenye daraja na wasio na daraja. Kwa hiyo tofauti yao ni nini sasa, mtawa mwenye daraja na yule ambaye ana daraja?
Mtawa asiye na daraja tofauti.
Yaani tofauti ya utawa na upadre ndio najaribu kutaka kujua hapa.
Utawa ni mmoja, wote ni watawa.
Ndio.
Nataka kutoka hapo kwamba ukimuona Prosper Kesi, yeye ni mtawa pase, na kinachomfunga ni nadhiri.
Ehe. Ndio.
Leo Yake.
Tutoke hapo. Je, ushauri wako ni upi? Lakini pia wapo vijana ambao wanatazama kipindi hiki, na pia hata mabinti wapo wanaotazama kipindi hiki, pengine unawakaribishaje katika shirika?
Mimi ninawakaribisha kwa namna ya pekee kabisa wajiunge. Maanake tunasema wito ni sauti ya Mungu, unaitwa na Mungu. Kwa hiyo na wito ni kama mbegu zozote zinazotunzwa. Wakaribie shirika linapokea vijana wa kiume ambao ni Wakristo wenye sakramenti, amebatizwa, amepata komunyo, kipaimara, hatua mbalimbali. Tuna hatua mojawapo, tuna seminari yetu ya Maua Seminari ambako vijana wa darasa la saba lakini wakiwa kwenye maandalizi wanapata nafasi pia, wanaandika maombi, wanajiunga na seminari ambayo ni moja ya kitalu cha miito kwa shirika lakini na kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa wale ambao wanataka kujiunga wa vijana wale ambao wana elimu, kimoja kina vigezo ni elimu, lakini kwanza ni ukatoliki wako, alafu pili kuna viwango vya elimu. Cha kikubwa zaidi ni mawasiliano, na mawasiliano makubwa ni kutokana na maeneo yetu ya kitume ikiwemo hapa napoelezea ni Msimbazi Mission ambapo ndio makao makuu ya shirika San Damiano. Hapa unaweza ukapata mawasiliano zaidi, hatua zinazotakiwa kufuatwa. Kuna namba za mkurugenzi, lakini hata ndugu atakupa mwongozo na kukuelekeza kwa kina hatua zipi unazotakiwa kuchukua na wito wako wa kitawa ambao unaweza ukataka kuhudumu kama padre mkapuchini au brother mlei. Kote kuna nafasi na malezi yanatolewa ya kina kwa ajili ya kuhakikisha wito wako unapata sehemu sahihi katika kumtumikia Mungu.
Nashukuru sana ndugu kwa hayo mengi sana, lakini mwisho kabisa, kabla hujafunga kipindi hiki, Mungu Mwenyezi mwenye rehema utukaramia, utubariki sisi vipaji na talanta. Na ndugu wa Kapuchini ni sehemu ambayo naweza nikasema ni kitalu, yani hivyo vitu vipo, yani wengi unakuta wanavyo vipaji na talanta. Pengine vipi vinakufanya uweze kuishi na watu hivyo vipaji vichache ambavyo unafahamu kwako?
Vipaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwanza ili kunijalia afya njema, na mwanzoni kabisa ulisema malezi huwa yanamata, yana mchango mkubwa. Mimi kwa kweli vipaji kwenye fani ambazo nimesomea pia nimeweza kufanya shughuli mbalimbali, ikiwemo kwenye masuala ya umeme kiasi fulani, lakini kompyuta kama nilivyokuambia, kwa ajili ya kuwasaidia vijana.
Ndio.
Humo niliweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo pia kuangalia maadili, ushauri wa kuenenda, namna gani vijana waenende katika nyakati hizi na kujijenga katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa naona ni sehemu yangu, mimi ni mtu ambaye napenda masuala ya mimea.
Mimea.
Kwa hiyo masuala ya bustani nimekuta ni sehemu ambayo kwa kweli inanipa faraja, lakini pia ni namna ya kumtukuza Mungu katika uumbaji wake. Kwa hiyo nimekuwa na hobi kubwa sana katika masuala ya bustani. Hata huko niko parokiani ni kwa kweli ninahisia kwamba ninafanya nafasi nzuri sana kwa sababu napata muda wa kutafakari jinsi Mungu anavyofanya kupitia mimea, lakini pia hata upande wa wanyama, ufugaji. Mimi huwa sifugi tu kwa sababu nataka hitaji lililopo, lakini naona ni namna ya kumtukuza Mungu, ni namna ya kumshukuru Mungu kwa namna anavyoumba. Lakini mimi nimepewa jukumu la kutunza haya mazingira, kutunza uhai. Kwa hiyo napokuwa karibu na kuhudumia mimea, na hudumia wanyama, ufugaji kama wa kuku, sungura, vitu mbalimbali, naona ni kama ninashiriki ile kama I'm a co-worker of God. Ninashiriki katika uumbaji kwa sababu vitu vinahitaji lazima viendelezwe, vinahitajika vijaliwe, vipendwe. Kwa hiyo katika huko nimekuwa nikimuona Mungu na ni kweli ninahisi nina passion zaidi katika maeneo hayo.
Nafahamika hata huko kwenye utume wangu wananifahamu ni brother Shamba, muda mwingi nautumia huko, lakini personally naona ni namna ya kumtukuza Mungu na kumuona Mungu, lakini pia Mungu alitupa ardhi itupatie mahitaji yetu.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia ni sehemu ya utume wangu na wainjilisha watu kwa mtindo huo, kwa sababu mtu sio roho tu na mwili na mahitaji yake. Sasa tunakaa huko vijijini, vijana hawajitambui, wana fursa mbalimbali. Sasa the way I evangelize, I use this also method, kwamba katika kutenda kwangu nikimfuata Mtakatifu Francisco, hakuwa tu anashika chaki, aliishi maisha yake yaliwapa picha ya Kristo anayetembea katika viunga vyao. Kwa hiyo hata mimi nasema it's not necessary lazima nikahubiri, nikabebe Biblia, nikafanye nini, lakini maisha yangu nataka yaweze kuwa liberate, yawakomboe watu katika mazingira yanayohusu, na hasa wakitumia fursa mbalimbali zinazowazunguka, nikitoa mifano. Kwa hiyo nikishiriki katika kulima bustani, nikishiriki katika kutunza mifugo, nikikutana na vijana napata zile opportunity kuinject mambo ya msingi na kuhamasisha, kwa sababu tayari miaka 25 I have something to share with them.
Sana. Mimi nakushukuru sana ndugu, na nashukuru leo imekuwa ni siku njema sana kufahamu masimulizi haya mazuri sana toka kwako kuhusiana na wito wako kiujumla. Na leo nimepata jambo jingine jipya. Mimi pamoja na watazamaji wetu tumeweza kufahamu kumbe tu wito si lazima kuwa padre. Ukiamua ndio yale aliyosema Paulo, uamue kama unaamua kuwa mkaa pweke basi kaa vizuri, msifu Mungu.
Chagua. Hakika.
Ukiamua kuolewa au kuoa nalo ni jambo jema.
Basi ni wito nao umeitwa huko.
Lakini pia ukiamua kuwa kumtumikia Mungu kama kuhani basi nalo uamue. Lakini yote hiyo ni katika kushinda tamaa za kuwaka moto za mwili, kuwaka moto katika hayo. Kwa hiyo hayo yote ni mema, na mimi nakushukuru sana. Mungu akubariki katika kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante. Kumalizia, mimi na quotation moja huwa ndio inanipaga nguvu sana. Najua wewe ni mziwanda wa Bikira Maria.
Ipi hiyo? Ndio.
Nimekuona katika maeneo mbalimbali. Na mimi huyu mama amenifanya nijue kulia kwanza.
Ndio, kitinda mimba kabisa wa mwisho.
Bikira Maria amenifanya nijue kulia kwa sababu the end, wakati fulani ninapoona vitu haviendi namkimbilia yeye.
Ndio.
Na ninaipata ile quotation ya Mwinjili Yohane ile sura ya 19 aya ya 26. Mama, tazama mwanao.
Ndio.
Hata wakati tunaandika Slovenia wananiuliza tunafanya, nikwambia mimi jamani, huyu mama ana safari ndefu sana na maisha yetu. Why don't we? Kwa hiyo mimi kwa kweli ni moja ya quotation nikizunguka lazima nikute, lakini kwa sababu ya makuu ya huyu mama ambaye kwa kweli ni kimbilio la wengi na amekuwa msaada mkubwa katika nyakati zile ambazo unajikuta umepotea, umekosa, kwa sababu ile ni mama wa wote.
Uwezi.
Ile salama sema Bikira Maria mama wa wote, na ndivyo alivyo, hajawahi mwacha anayemkimbilia.
Kabisa. Mama wote alivyo.
Na nimeona wewe ni katika utume huo umefanya, umeitwa utume wa mama kwa nguvu nyingi sana, kwa namna mbalimbali, na mimi ningekupongeza kwa hilo, na tuzidi kumkimbilia kwa sababu Mungu akufanya makosa.
Ndio. Asante sana.
Nawaambia wengine kwamba Mungu alikuwa na misi mbalimbali za kuja duniani. Sio angesipoenda kwa kale kabinti ka miaka 16, angeweza kuchagua kushuka na ile ufalme wake.
Ndio. Ndio.
Why did God chose this lady? Hili ndio swali langu. Kwa nini aliamua kwenda kule?
Mdogo sana.
Kwa nini asipite njia kama angeweza kutukomboa? Nawaambiaga wengi, yani kwa nini tunamheshimu Bikira Maria? It's not us, ni Mungu mwenyewe ameamua kumheshimu yeye mwenyewe, kuamua kumchukua yeye kama ni means yake kuleta ukombozi kwetu. Sisi ni akina nani kudharau? Kwa hiyo Mama Maria amekuzwa na Mungu mwenyewe. Sisi tunachofanya tuna paste, tuna copy na kupaste alichofanya Mungu. Mungu alikuwa na namna, lakini alifanya ili ilikuwa ni kudemonstrate, kutuonyesha kwamba wokovu ninaupitia na nimemwandaa. Ile ni andalio, ni sehemu ambayo Mungu aliandaa kabla hata ya uumbaji, kwamba wokovu wangu nitaupitishia hapa, na angesipoandaa eneo chafu, ni sehemu chafu sahihi biologically, kuanzia cell level mpaka kuwa mtu.
Muda mrefu sana. Hapa.
Mungu ameamua kuingia, amejifukalisha. Ndio Francisco hiyo tafakari yake, amejifukalisha, akaamua kuwa mdogo, akaingia kwenye maumbile, kwenye mazingira ya hiyo mama. Maana Yesu amekaa miezi 9 tumboni kama ulivyokaa ndani, sio?
Ndio, ndio.
Sasa wewe huyu Mungu utamwelezaje? Amekiheshimisha hichi kiumbe kwa gharama gani? Kwa hiyo sisi tunafanya, tunamwangalia Mungu alivyofanya. Ndio maana tunamheshimu Mama Bikira Maria. Mama Maria, asante.
Mama wote. Nashukuru sana ndugu kwa hiyo kidogo ya Bikira Maria. Na kwa kuwa tunaenda kufunga, kabla hatujafunga kwa sala, Wewe kwa sababu pia unasema mama tazama mwanao, na uzuri tuko kwenye hii nani, mama anampokea mwanae.
Hapa hapa.
Mama tazama mwanao.
Ndio.
Na nafikiri zipo nyingi ambazo unazisikiliza nyimbo za Mama Bikira Maria. Hebu walau moja unayoipenda, alafu tufurahi kwa pamoja.
Asante Mama Maria, asante sana Mama Maria, uliye muombezi wetu sisi wanao wa dunia.
Wa Yesu, uliye
Baraka za mwana wako nazipata kweli Maria, yote ni kwa ajili yako, muombezi mwema Maria.
baraka za mwana wako tunazipata kweli Maria, yote ni kwa ajili yako, muombezi mwema Maria. Safi kabisa, tunashukuru kwa hilo na utuhitimishie kwa sala kipindi chetu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zako, na hasa kuwa pamoja kwa kipindi chote toka tumeanza hiki kipindi, kutuongoza, kutuangazia Roho wako Mtakatifu yale ambayo yaliyopaswa kushirikishana katika kipindi hiki.
Amina.
Tunasema asante na tunazidi kuomba injili yako izidi kuenea na watu waweze kumwona mwanao Yesu Kristo katika maisha, na hasa kwa nyakati zetu ambazo uhitaji ni mkubwa. Tunakimbilia zaidi kwako tukitambua kwamba wewe ni Bwana wa haki na amani. Tunapolikabidhi taifa hili mikononi mwako, tunaomba ujalie nguvu ya Roho wako Mtakatifu aweze kuingia katika maisha yetu, abadili ile hali ya uovu, tuweze kumwelekea zaidi Mungu na tuweze kuishi kama wana wa Mungu wenye kuishi kwa kupendana na kuthaminiana. Tunawabariki, tunaombea pia ndugu zetu wa hawa ambao wanainjilisha kupitia mfumo huu, wajalie neema na baraka, nguvu ya roho na mwili katika majukumu yao waweze kuyatekeleza vema, ili katika uchungaji huu wewe uweze kuinuka katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba na kushukuru yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana basi.
Amina.